Kuna mwanamama ambaye nilishigi naye kama mama, na yule mama tukawa tunaishi kama kufanya kazi na pia tukawa tunasaidiana katika masuala ya kusoma. Yule mama alishikilia eneo langu kama dhamana mimi nisome, mwisho wa siku eneo liwe lake. Lakini yule mama alikuja kaangeuka, akaungana na ofisi ya kijiji. Yule mama alifikia hatua ya kunipa kesi ya kumbaka shangazi yake. Baada ya kuona yale makubaliano yangu mimi na yeye yameenda ambapo sivyo tulivyokubaliana,
Ilikuwa kijiji gani?
Mabogini hapa hapa.
Ehe.
Basi yule mama alinipa kesi ya kubaka akishirikiana na ofisi ya kijiji, na wakati na hilo eneo alitangaza kuliuza eneo langu, ambao mimi sasa nikaamua kuandika barua nikaisambaza kwenye zile ofisi za kijiji. Sikupata msaada wowote. Baada ya siku nikapewa kesi ya kubaka.
Yale makubaliano mliandikishana?
Tuliandikishana pale ofisi ya kijiji.
Mwenyekiti wa kijiji yuko wapi? Mwenyekiti wa kijiji hiki yuko wapi? Ehe, mwenyekiti, unalijua hili jambo?
Hili jambo Mheshimiwa Waziri Mkuu lilikuwepo kwenye ofisi yetu, lakini lilikuwa linashughulikiwa na mtendaji.
Mtendaji yuko wapi?
Mtendaji alishahama, yeye yuko sehemu nyingine.
Mtendaji ni ofisi. Sasa hivi hamna mtendaji.
Yupo.
Mtendaji wa kijiji yuko wapi? Ehe, hilo jambo unalifahamu mtendaji?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi silijui.
Ni mpya.
Ndiyo.
Ehe, hebu kijana tuambie. Nyie nyaraka hamtunzi nyaraka?
Mama huyo alifahamu. Baada ya kupewa ile kesi ya kubaka nikashinda, nikarudi. Nilivyorudi nikafuatilia lile eneo, aliyeuziwa naye akanipa kesi ya kutishia kuua, nikakamatwa tena, nikarudishwa ndani. Baada ya siku nikaona sina nguvu, nikachukua jukumu la kwenda kwenye ofisi za CCM, nikamfuata mama yule pale. Baada ya kufuata mama yule pale naye
Lina ukubwa gani eneo?
lina 21 kwa 27, lakini kwenye mkataba aliouziana limeandikwa 10 kwa 21. Na pia yule mkataba aliouziwa akaandikiwa mimi ni jirani yake. Sasa ukimuita kwanza jirani yake vipi, hasimi sipo la kwangu ninazo.
Eneo si lilikuwa la kwako? Una nyaraka? Haya, mkuu wa mkoa alisimamia hili. Haya ndo mambo ya kitapeli tapeli tu haya. Nani kasema kwamba hukumu ya kesi ya kubaka ni kiwanja, kwamba ukibaka unanyang'anywa kiwanja chako? Haya mambo ya kitapeli tu haya. Hebu mkuu wa mkoa ashughulikie, mrudishieni kijana kiwanja chake. Kuna wakati umoja wa waovu na nguvu, waovu wakiungana, wanaungana, wanakuzingira. Hii mambo ya kitapeli tu haya. Sasa wameandikishana, shikilia eneo asome, eneo ni la kwake. Sasa limebadilikaje? Sasa yule mama ambaye mpaka wanaandikishana anabakwaje? Mzee wetu.
Mheshimiwa, mimi naitwa Ahmadi Bakari Mgonja, natokea kijiji cha Chekereni, naishi kitongoji cha Uru. Mheshimiwa, kero yetu kubwa sasa Mheshimiwa, hatuna maji, tunaishi kule kitongoji cha Uru, maji tunachotea mbali. Inabidi mpaka umngojee mama umchunge ili arudi, unasema mama labda atatoroshwa. Mheshimiwa, cha kwanza mimi na wanawake wawili, kwa kweli nimeenda kwa mkuu wa wilaya akatupatia umeme wa REA, lakini yule mama wa pili anaokaa kule hana umeme. Sasa nikasema huyu mama atanikimbia. Sasa leo nije kwako nilalamike kwa sababu mimi ni Mpare, nahitaji wanawake zangu wote wapate umeme.
Alhaji.
Anasema anataka wake zake wote wapate umeme.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nimhakikishie hao huyo mmoja atapata, na kama ataongeza mwingine pia tutampelekea.
Asante sana meneja, unalitambua hilo eneo, hilo eneo lingine hilo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa analitambua na kabla hujamaliza ziara yako tutakuwa tumeshamwekea.
Haya, ndani ya unapelekewa bwana, na huko kwingine utapelekwa umeme. Alafu ile la maji, waziri wa maji yupo, nitampa nafasi ya kusalimia, atajibu. Ameshalichukua waziri wa umwagiliaji ile linalohusiana na makaravati na mgawanyo wa maji ya umwagiliaji. Ile ya maji ya matumizi ya manyumbani, Mheshimiwa waziri wa maji yupo, tutamkaribisha wakati wa kusalimia, atasema. Mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, Mungu awabariki. Ndicho tunachosema, na mimi hizo salamu nitafikisha kwa Mheshimiwa Rais kwamba wananchi wanasema mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya wanachapa kazi, Mungu awabariki. Na Mungu awabariki kweli kweli, Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Tunataka mambo haya watu matatizo ya watu yanapofika ofisi za umma yatatuliwe. Walibaki watatu hapa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nashukuru kwa kufika kijiji cha Mabogini. Kwa majina naitwa Hamisi Mohamed, ni mkulima wa mradi wa Lower Moshi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kero yangu mimi kubwa au malalamiko yangu mimi makubwa ni kati ya sisi wakulima wa mradi wa Lower Moshi na TANESCO. TANESCO wametoa eneo, wamechukua maeneo yetu ya kilimo ya mradi wa Lower Moshi. Wameyachukua toka 2011 12, wakapitisha mradi wao kutoka Kiungi kwenda Makuyuni. Kuna baadhi ya watu wasiopungua 12 hawakutulipa fidia toka 2011 mpaka 12 mpaka leo. Wamekuja juzi baada ya kufanya kazi kubwa toka enzi ya Mama Anna Mghwira. Alipokuja mkuu wa wilaya ya Zefania Sumai, ndipo akatoa ufumbuzi tuje tufanyiwe tathmini upya. Sisi watu wa mradi wa kwanza wa 2011 12 walipokuja kutufanyia tathmini toka leo bado hawajatulipa stahiki zetu. Lakini pia
TANESCO yuko wapi? Mmeshafanya tathmini? Mmeshafanya tathmini. So mnalitambua jambo hilo. Mnawalipa lini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante. Jambo lao tunalitambua, ni kweli kuna mradi wa kwanza ulipita ambao kuna watu walilipo mwanzo, kuna watu 15 ambao tumewafanyia tathmini, tumewatambua na tayari malipo yao yanaendelea hapo kwenye taratibu za ndani, na ndani ya siku 14 tutawalipa.
Meneja, unachonifurahisha ni kwamba unajua mambo ya kwenye dawati lako. Hiyo ni hatua nzuri sana kwamba unajua mambo ya kwenye dawati lako.
Asante Mheshimiwa.
Tunataka watu wajihusishe na mambo ya watu. Sasa ndugu yangu uliyeuliza, wamesema ndani ya siku 14, ndani ya siku 14 malipo yataanza kutolewa.